Kwa jinsi ilivyo ni kwamba kwa Yanga ni timu ndogo sana.
Ni sahihi. Ni sahihi, timu ndogo, sisi tunafanya nao mazoezi. Huyu leo kama atapata kipigo, hiki kipigo kilikuwa kistahili kwake. Kwa sababu gani nakwambia hivyo ndugu mwandishi? Nataka nikuhakikishie kwamba haya ni maandalizi tu. Haya ni maandalizi ya kuelekea mwezi wa 3 tarehe 8. Hao wengine wote watakaopata kipigo cha gusa achia, hawa wengine ni mashabiki tu tunaita. Hao wengine ni mashabiki, ila mtu mwenyewe tunayemtaka mwenye kale kamdomo mdomo mwingi sana, anapepeta pepeta, utafikiri sijui mtu yuko sehemu gani. Tunaenda kumuonyesha kwamba hii gusa achia, usidhani kwamba tumetoka klabu bingwa kirahisi rahisi. Tumetoka kweli kwa wanaume. Sasa tunaenda kuambia kwamba tunaenda kukuonyesha wewe unaenda kuathiriwa kiasi gani. Na kila mmoja anayekuja hapa KMC, hapa anayekuja KMC, tunahakikisha kwamba akitoka anafunga kifurushi cha maana. Hakipungui kuanzia 5G. Sasa hivi unajua dunia inakimbizana na 6G. Inaenda kwenye 6G. Sasa kwa nini sisi Tanzania tusianze na sisi wanayanga tuanze tushindwe kusema 6G inapatikana KMC hapa?
Yeah. Mchezo mwisho mliweza kupoteza. Hii gusa achia haoni kama imezidi kushuka sasa.
Wewe unanikosea sana. Unanikosea. Mimi nimepoteza na nani? Nimepoteza na nani? Yule nilitoka naye sare. Hakupata goli lolote kwangu. Uoni kwamba gusa achia imeimarika? Uoni hii pattern yake ni ngumu? Kwani wakati tunaanza kupeperusha bendera kwenye klabu bingwa, tulianza kupigwa na Al Hilal Omdurman goli 2. Tukaenda kupigwa na MC Alger wao kule nyumbani kwao goli 2 nako. Si mnakumbuka safari yetu ilianza kwa kusuasua. Lakini kocha alisimama akasema hapana, mimi kwa nini napigwa goli mbili mbili nje ndani? Sababu kwamba pattern zangu za gusa achia hazijakaa sawa, fitness ya wachezaji wangu bado haijawa sawa. Sasa tunaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kuimarisha pattern yetu ya gusa achia ianze kuleta madhara. Mnakumbuka tulivyoanza na Namungo, tulimpiga ngapi? Tulimpiga ngapi?
Ndio.
Tulipiga 2. Tukarudi hapa tukatandaza vile vichapo mpaka tunaenda Dodoma, tunarudi watu wakaanza kutoa milio kwamba hao wanaopigwa ni ndugu zao. Mmesahau? Mmesahau waandishi? Vitu viko wazi. Lakini tukasema hii haitoshi. Tukamleta bingwa mara 5 mfululizo pale Benjamin Mkapa, kala goli 3. Alileta jeuri. Watu wakasema huyo kashuka kiwango. Tukasema asante. Tukasafiri tukaenda Mauritania. Tukaenda kumpiga kocha mwenye CV yake barani Afrika. Hakuna mtu anayemfikia. Ibenge, nani anamfikia CV yake? Nani anamfikia CV yake? Sasa ndo pale tulianza kuambia kabisa hii gusa achia ina madhara makubwa. Na watu hakutaka kuamini. Tukaenda kuambia sasa tunaenda kutuma salamu. MC Alger wakati wanakuja hapa walikuja na tekniki ya kipuzi tena kijinga sana katika soka la Afrika. Kuja unalala kwenye uwanja ugenini. Unakuja kulala. Walikuja kulala na tekniki za kijinga sana. Wao walichokuwa wamekuja kutoka kule Algeria wanakuja Tanzania, walishajua kabisa yule jamaa tukienda kufunguka tunaenda kupigwa nyingi sana. Sasa kinachotakiwa kwenda pale sisi tuhakikishe huku nyuma hatupungui kuanzia watu 7, 8 mpaka 9 wana defend goli lao. Au mmesahau? Walikuwa wanajidefend. Sasa tunaenda kusema kwamba toka tumeanza kumpiga Namungo ni nani ametufunga sisi? Tuambie ni nani ametufunga? Hayupo. Hayupo. Waandishi muwe mnawaambia Watanzania wasije wakaanza kusema kwamba milio inayolia hapa kwamba tunawaonea. Naye anayepiga huyo kelele kelele kamdomo anapepeta pepeta tadhani sijui nyuki amekosa mwelekeo. Tunaenda kumuonyesha sio mbali. Leo wewe unamjua bwana. Ana kamdomo bwana, alafu yupo kwenye kombe la shirikisho ambalo hilo kombe lina muungano ndani yake. Mimi nataka niwaambie Watanzania lile kombe sio kombe la shirikisho ambalo nani lile lina kombe 2004 wameungana wale. Nataka nikwambie ilikuwa Abiola CAF Cup na kombe la washindi, ambapo 93 kombe la washindi lilikuwa ni kombe kubwa kuliko hiyo Abiola CAF Cup. Umenielewa? Ambapo Tanzania tulimpeleka Pamba pamoja na nani na Malindi. Bwana muambii wa Tanzania nyi. Mnataka mseme nini? Nani anayebisha? Anayebisha lete data. Mimi nimpikie data. 2004 Abiola CAF Cup ikaonekana yule rais wa Nigeria ana nguvu kuliko mashindano haya mengine. Wakasema sasa wewe tunatakiwa tulivunje, tulilete huku. Umenielewa? Na sisi ndo wakaasisi nani? Total Energy. Hawa mambo ya mafuta wa Shell hawa.
Wakasema sisi ndio tutakuwa wadhamini kutoka CAF. Abiola Cup hapo ndio wanafanyaje? Abiola anaondoka yule rais Moshood alikuwa anaitwa Moshood Abiola Moshood. Umenielewa? Mimi najua historia ya mpira. Wasilete mambo ya kupepeta pepeta. Ile kombe wanaloshiriki wale tunawaambia ndugu zetu, ile ni kombe la muungano. Umenielewa? Ni kombe la muungano. Vitu viwili vikiungana, si muungano huo? Si muungano? Umenielewa? Wale wako kwenye kombe la muungano. Sasa kule ni sehemu ya kina mama ambapo wanakuwa wamekosa kazi au namna ya kuendesha mfumo mzima wa maisha, basi wanakaa sehemu kama zile wanaanza kupepeta pepeta vimdomo. Ndio maana hata wao wenyewe kipindi kile sisi tuko kule tunashiriki, wakasema, au mmesahau zile klipu zao mnazo zile za Mangungu. Alisema hili ni kombe la nini? La wanawake. Na ye mwenyewe pia huyu mpepeta mpepeta mdomo mpaka sasa hivi anawavuruga, hata mashabiki wake hawaelewi anachosemea ni nini. Huyu mbanapua anasema hii tuko huku sasa ndio tumebaki sisi. Mwenzie ameenda kuchezesha AFCON kule.
Taja nani?
Umenielewa? Wewe unataka mpaka niseme, nyinyi waandishi wa habari mnataka uchonganishi. Huyu mpepetaji mdomo utafikiri sio chiriku.
Tanzania wanatamani kumjua nani?
Hey, wewe mmesahau aliyesema lete mzungu. Mimi naishia hapo hapo kodi yangu. Mimi sitaki kuwa mchonganishi, ila wameshaelewa Watanzania wenzio bwana.
Sawa, kuhusiana na game ya leo.
Hey, game ya leo sasa mbona,
Kuhusiana na game ya leo. Young Africans na Copco FC. Katika matazamo yetu kwenye viwanja vya mazoezi wanavyojiandaa na game ya leo, kuna mtu hatujamuona kwenye mazoezi. Pacome Zouzoua. Nadhani tunaweza tukamkosa kwenye game ya leo.
ngoja nikwambie ndugu mwandishi na Watanzania wote, umenielewa? Maana tunapokuambia Yanga ni kikosi kipana, muwe mnaelewa maana kikosi kipana tunazungumza kitu gani. Game kama ya leo hata sipocheza Pacome Zouzoua hakuna shida. Umenielewa? Hakuna shida, hamtaliona pengo. Umenielewa? Ila tu sema Watanzania watakosa zile burudani zake za Zidane hapa KMC. Ndio hata labda anaweza kazimisi kwamba angekuwepo yule ule udambu wake wa kunyanyua mpira, anapiga chenga watu watatu wanne, anaenda pale. Yule unajua Zidane huyu Pacome Zouzoua. Sawa? Ukimchukua uwezo wake unaweza ukachukua wachezaji wasiopungua 6 mpaka 7 pale kwa wale wapepeta mdomo ambao wako kwenye kombe la muungano huko. Umenielewa? Tunaweza kuchukua wachezaji 6 mpaka 7. Uwezo wake tunachukua kule, tunapata uwezo wa wachezaji 6 mpaka tunapata mchezaji huyu ambao Pacome Zouzoua. Umenielewa? Sasa ukitafuta sasa wastani ya wachezaji wa Yanga tulionao pale, tuchukue tu wachezaji wanne. Wachezaji wangapi? Wanne. Tumchukue Zidane ambaye huyo Pacome Zouzoua. Tunawafafanulia wale ambao wanapepeta mdomo, najua wanahitajiki mpaka password tuziweke wazi kabisa. Tuna Lamine Yamal pale mbele. Huyu ndo hatari kabisa. Yaani mpaka sasa hivi rekodi yake, unajua sisi tumekaa huku tunapumzika. Tunafikiria namna ya kutetea NBC Premier League na kutetea CRDB Federation. Lakini goli lake mpaka sasa hivi kule bado linajadiliwa. Huyu Lamine Yamal unamjua, ambaye rocket shoot mliwahi iona nyinyi Afrika. Rocket shoot na inazalishwa goli zaidi ya mita 28. Mnamjua huyo? Ha, wenyewe vipi bwana? Clement Mzize, mtoto mmoja hivi hatari. Wewe kwanza yule mtoto bwana, ule mguu wake mmoja ule thamani yake. Sawa? Chukua wachezaji watatu pale klabu ya Simba. Tayari hapo wamebaki wangapi kwao? Umenielewa? Eh?
Wapi hao?
Wewe hao wapepeta mdomo ambao wako kombe la muungano huku.
Watatu wapi wachezaji watatu kutoka kwenye hiyo timu.
Wewe unafikiri Kwenye hiyo timu ya wapepeta mdomo ambao wako huku kwenye kombe la muungano. Umenielewa? Waliita kombe la kina mama, na ukichukua fainali ya shirikisho huko kwenye kombe la muungano ni sawa umecheza makundi. Si unakumbuka? Hizo kauli si mnazo jamani, mnazo hizo clip, mbona mnaulizaga nyi wenyewe? Mnanichosha mimi waandishi. Mimi nasema hivi, sasa hawa jamaa sawa, leo hawa Kopiko, umenielewa? Tunaweza tukapanga hata kikosi cha tatu, tukawaambia hawa chezeni nao, uwezo wenu mnachofurahia mcheze na Yanga, umenielewa? Lakini sio kwamba mnataka game ya ushindani. Game ya ushindani wao kwetu bado kabisa. Sasa mimi naomba nisemee kabisa kwamba haya ni maandalizi, haya ni maandalizi special. Umenielewa? Tuna game yetu kubwa sana mwezi wa tatu. Hawa wengine wote wanaofuatafuata hapa sasa hivi wanapepeta mimdomo, na kama mmeona sasa hivi mpaka natamani nimwambie Zuchu, peleka hiyo nyimbo yako pale pale Msimbazi, eh? Wako makao yao yako Msimbazi, eh?
Wapeleke nyimbo ya Zuchu pale iwe inapiga wivu. Kwa sababu kuna kitu kimoja sasa hivi waandishi, naomba niunganishe hapo hapo, mlikuwa mjaniulizia kwamba swala la usajili yetu wanataka kuwaombea watu uraia. Mtu hawaombei uraia mtu inatakiwa aombe yeye uraia. Umenielewa? Wale wameomba uraia Singida pale, hilo tukio si mnalijua? Na wao wameandika barua, huo wivu. Wivu tena wivu sio kwa na nini? Na maendeleo na usio kwa na watu wenye ushauri. Wao wameanza kuomba nini? Vibali, kwamba tunaomba vibali vya wachezaji wetu 9 nao waweze kupatiwa nini? Vibali. Sasa wewe unataka tuambie kwamba kwenye kutuombea huo uraia, sasa wewe taifa litanufaika nini na Budo? Taifa litanufaika nini na Budo? Taifa litanufaika nini na yule Shamalon? Eti litanufaika nini?
Si mchezaji?
Mchezaji litanufaika nini pale? Wewe ngoja kwanza bwana wewe. Wewe hapo unajua wewe bwana. Waandishi nyinyi wakubwa afu mnakuwa mnaleta vitu hoja ambazo hazina maana. Kwa nini nyinyi? Sasa wewe ngoja kwanza, Shemaloni mara ngapi tumeona anachomesha kule? Mara ngapi? Game za kimataifa tu 4. 3, 3 kachomesha. Unamleta kwenye zao, kwa zao la Tanzania hapa Taifa Stars. Unataka tupigwe mpaka wapi Taifa Stars? Unamweka ukuta kule. Wewe huyu bwana alituaminisha kuna ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko mnaujua nyinyi? Mnaujua? Aache maneno maneno. Unatuletea eti Budo mnasema na miaka 22 upala umeenda huko tafikiri oven la kuokea mikate hapa.